Wingu la hali tete katika mitaa ya Nyegezi, Mkolani hadi Buhongwa katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza kutokana na vitendo vya ukabaji hatimaye limefikia tamati pale jeshi la polisi mkoani humo kuwatia nguvuni baadhi ya wahalifu wa vitendo hivyo.
Kweli kama inavyosemekana, eneo hili la Nyegezi, Mkolani mpaka Buhongwa, lakini zaidi Nyegezi mpaka Mkolani, kumekuwa na kuibuka kwa aina fulani ya uhalifu wa mtu mmoja ama wawili kuvizia watu wakiwa wanakwenda kazini asubuhi au wanakwenda kanisani na kuwavizia na kuweza kuwapiga na kitu kizito kwenye kichwa na kupora chochote ambacho anakuwa nacho mfukoni. Kuna matukio ya watu kama watatu au wanne ambao kutokana na matukio hayo waliweza kupoteza maisha. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya, juzi kuna mwananchi mmoja ambaye namkumbuka kwa jina anaitwa Maria Mchaga, mfanyabiashara hapa, alikuwa anakwenda kanisani asubuhi. Akiwa kanisani akatokea mtu ambaye ajifanya mlinzi, na ndio style wanaofanya hivyo, wanajifanya mlinzi na yeye anatoka Lindoni, kwa hiyo huwa anamvizia. Kwa hiyo alimvizia na kuweza kumpiga kitu kizito kwenye sehemu ya nyuma ya kichwa na alianguka chini, lakini bahati nzuri baada ya muda kidogo watu waliweza kumchukua kumpeleka hospitali, lakini bahati mbaya aliweza kupoteza maisha. Na siku hiyo alikuwa amepiga watu wawili, na si kama jeshi la polisi kwa kweli tuliongeza nguvu kikweli, tuweza kuwapata mmoja wa wahusika ambaye baada ya interrogation aliweza kuelekeza mwenzake walipo ni maeneo ya Kasese Mkolani, na vifaa hivyo walotumia. Na bahati nzuri kweli askari walikwenda kule akamkamata na mwenzake na baadhi ya vifaa akavipata, lakini wakati wanaondoka yule walikurupuka, yule mmoja alifanikiwa kuondoka, lakini yule mwingine hakwenda mbali. Kwa hiyo askari waliweza kutumia kifaa alichokuwa nacho kupiga risasi, lakini bahati mbaya alivuja damu nyingi hata kufikisha hospitali akawa amefariki. Ninachopenda kuambia wananchi au vijana ambao wanafanya vitendo hivyo, napenda kuambia kwamba waache, kwa sababu kweli sasa hivi tutakuwa very serious kuhakikisha kwamba tunakamata mmoja baada ya mmoja, tunakamata mmoja baada ya mmoja. Kwa hiyo kama kuna wazazi, ndugu, jamaa, marafiki wanajua vijana wao wanafanya vitendo vya namna hii, waanze kuwakanya haraka, wawakanye, la sivyo watasikitika baadaye.
Mimi tukio hili ninasema tu kwamba wananchi tuendelee kuwa makini, na tunapojua kama mtu huyu sio mkazi wa eneo husika, basi tutoe taarifa kwa viongozi kusudi tutoe taarifa mapema na hatimaye hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wahalifu.
Kwa kweli kwa hali hii tunasema asante, polisi wametusaidia, maana hali ilikuwa ishatushinda sana. Yaani tunakaa bila amani, hatuna amani. Yaani watu tunakaa roho juu juu. Sasa hivi kidogo amani itaongezeka, maana hali hii polisi wamefanya hivyo, wanasaidia. Uhalifu utapungua, tutaishi kwa amani kidogo. Na hapa pongezi sana kwa kazi nzuri aliyoifanya.
Na kwa tukio kama hili, mimi napenda tu ni wahase wananchi waweke ushirikiano mkubwa kupitia jeshi la polisi. Nafikiri hata wao leo wamekuwa ni mashahidi na ni mashuhuda juu ya tukio kama hili ambalo leo limetokea. Na sisi kama kamati pamoja na jeshi la polisi tunashirikiana vyema. Waje kwenye ofisi za serikali za mitaa, wasiogope kutoa ushirikiano, kutoa taarifa wanapoona kuna matukio, aidha kuna mtu anamuhofia. Lakini pia hata ndani ya jeshi la polisi wananchi wanakaribishwa kwenda kutoa ushirikiano kama huu. Kwa hiyo wito wangu wananchi kushirikiana na kamati za ulinzi pamoja na jeshi la polisi kwa ujumla.
Vitendo hivyo vimekuwa vikitokea hasa nyakati za jioni wakati watu wakirudi makazini na nyakati za asubuhi wakati watu wakielekea katika majukumu yao au kusafiri. Edmond Ruta, Barmedastv.